Karibu mdau katika sehemu ya 6 ya simulizi Mfalme Husa. Katika sehemu ya 5 tulishia pale ambapo Mfalme Jano alikuwa ameitisha kikao na kuanza kuwauliza kwamba nasikia kwamba bwana mdogo Husa kashaondoka katika ule ufalme wa King Kaule. Kwa hiyo kama vipi basi tukatimbe tu pale na kuweza kuadabisha kwa mara nyingine. Ndipo palipojiwa kwamba hapana, yule mtoto ana akili sana. Hii inaweza kuwa tunatakiwa kuwa makini sana, isije kuwa ni mtego tu. Tunapoelekea kule jeshi kuvamia huku, yeye anakuja kutuvamia huku. Na utambue kwamba na jeshi kubwa sana, hivyo tunahitaji kabisa muda kidogo wa kujipanga mfalme, aliongea kamanda mkuu wa jeshi. Na mwingine akaongeza kwamba je, nani atatulinda mfalme akija kuvamia? Si ndo tutakimbia jumba la kifalme, yeye akatawala vizuri hapo, aliongea waziri mmoja. Na hapo ndipo tulikuwa tumeishia kabisa katika sehemu ya 5. Basi tuende moja kwa moja ndani ya sehemu hapa ya 6 kujua nini kiliendelea. Mniga Mputa ndo mtunzi wa simulizi, director weni ndo mimi hapa ambaye nakusimulia mkasa mzima wa Mfalme Husa. Kumbuka huu ni msimu wa pili wa simulizi King Kaule, ambaye Kaule ndio babake na Husa. Alimwacha akiwa bwana mdogo mdogo sana, miaka miwili tu. Asakasha kuwa kijana tayari na anaendelea kumtoa nywele, yani anamzeesha makusudi bwana mzee Jano, huyu bwana mdogo, kwa kumuumiza kichwa kweli kweli na mambo yake. Katika sehemu hapa ya sita tutajua kilichoendelea. Kisha umesubscribe YouTube channel ya Simulizi Mix na umedownload Android application yetu SMX hapo, kwa sababu huko kuna simulizi nyingi mpya ambazo hata YouTube bado hazijaanza. Basi tunaendelea na sehemu ya 6, Mfalme Husa. Je, nani atulinda mfalme akija kuvamia? Si ndio tutakimbia jumba la kifalme naye akatawala vizuri bila shida yote ile hapo? Aliongea waziri yule kwa upole sana na heshima sana, huku wenzake wakiwa wanampigia makofi, maana kaongea point sana. Nimekuelewa. Hata mimi nikupongeze tu maana umeongea mambo ya msingi sana, aliongea Mfalme Jano, ila moyoni mwake alikuwa bado ana dukuduku tu, maana hakutaka kushindwa na mtoto bwana. Kweli leo Husa ananisumbua mimi kichwa jamani. Kweli maisha yanaenda kasi sana ise, aliwaza Mfalme Jano peke yake tu. Basi kikao kimekwisha hapa na kila mmoja akaendelea kazi zake tu, aliongea Mfalme Jano. Kwa Mfalme Husa ambaye alifanikiwa kufika kwenye kambi kubwa tu ya mpakani na Tunda, ambapo huko kulikuwa kuna jeshi kubwa sana kuliko kambi zote, na alifika bila taarifa yoyote ile. Yaani ilikuwa ni ghafla sana, ambapo kwa sababu wachache sana ndio walikuwa wanamjua kwa sura, hivyo ilikuwa ni kazi rahisi sana kuweza kushuhudia kwamba kamanda mkuu wa jeshi la mpakani anafanya kazi na maharamia kutoka nje, maana anauzwa na ufalme kwenda nje kutumikishwa kazi ngumu tu. Aliendelea kutazama tu akiwa anachunguza, na alipojilizisha hapo ndipo alipoenda moja kwa moja ndani kabisa ya kambi ambapo alipewa heshima sana. Karibu mfalme wetu, karibu sana, aliongea kamanda msaidizi wa kambi ile kwa heshima sana. Asante sana, ila nilihitaji tu kumuona kamanda mkuu wa kambi hii, aliongea Mfalme Husa kwa kujifanya kwamba hamjui alipokuwa amemuona. Alitoka kidogo, nadhani ngoja kwanza nikamuite, aliongea kamanda msaidizi wa kambi ile na kuondoka haraka sana. Nadhani kila mmoja kashuhudia kwa macho yake kila kitu kinachofanyika, hivyo kama nikikuweka kuwa kamanda mkuu utambue kwamba utakuwa unachunguzwa bila mwenye kujua, maana nitaweka mtu, aliongea Mfalme Husa, ambapo aliingia ndani kwenye ofisi ya kambi ile na kuanza kukagua. Mara aliingia kamanda mkuu wa kambi ile na kupiga magoti ili tu kumpa heshima. Karibu sana mfalme wangu. Nilikuwa sipo, nilitoka kwenda kuangalia usalama kwa raia wangu ambao wanaishi upande huu, aliongea kamanda mkuu. Da, safi sana. Kama ungekuwa unafanya hivyo naamini kwamba ungelikuwa ni kamanda mwema kweli yani, aliongea Mfalme Husa huku Fupa Sotu na wanajeshi wengine waliokuwa wamekuja pale wakiwa wanacheka tu. Sijakuelewa unamaanisha nini mfalme wangu, aliuliza kamanda. Kwani unapataga shilingi ngapi unavyouza watumwa? Aliuliza na yeye Mfalme Husa. He, mfalme, lini mimi nikauza watumwa au wananchi wangu mimi? Aliongea kwa kujikaza tu kamanda yule, ila ukweli ni kwamba alishtuka sana. Una makosa mengi sana. Tukisema tuanze kuhesabu hapa, nadhani kwamba tutakesha. Tutakesha hapa, ila tu nataka nikwambie au nikuulize tu, kwa nini nilivyomwagiza mtu kuja kuchukua wanajeshi waje wanipe support kwenye kukomboa jumba la ufalme ulimkataza? Aliuliza Mfalme Husa huku akiwa anamkazia macho. Nilijua tu kwamba ni muongo mfalme, na ndio maana hata sikumwamini, alijibu kamanda. Unanichekesha sana. Taarifa unayo kwamba tumevamiwa na kuchukuliwa jumba la ufalme, alafu unasema kwamba ulizani kwamba ni uongo? Kuanzia sasa hivi wewe sio kamanda mkuu na utakwenda jela kwa makosa yako ya kuuza watu kama watumwa na kukaidi amri ya mfalme. Na kuanzia leo kamanda mkuu hapa atakuwa Wahu, Aliongea Mfalme Usa, ambapo kamanda yule alibaki kutoa tu macho huku machozi yakiwa yanamtoka. Mfalme, nipatie nafasi ya mwisho, natumai kwamba nitaitumia vizuri, aliongea kamanda, ambapo wanajeshi wake ndio waliomkamata na kuanza kumpeleka selo. Tembea haraka haraka wewe, aliongea mwanajeshi mmoja. Unawezaje kunipa amri mtu kama wewe? Hujui mimi ni kamanda wako, nitakupa adhabu, aliongea kamanda mkuu aliyekuwa amefukuzwa kazi. Unachekesha sana wewe. Kamanda wa nani? Au kumsikia mfalme nini wewe? Tena ukileta ubishi tambua kwamba hata kipigo nitakupatia wewe, aliongea mwanajeshi yule, huku wenzake nao wakiwa wanacheka. Huku kwenye ufalme wa Usa, ambapo kama kawaida usaili wa kumtafuta malkia ulikuwa unaendelea, na sasa Queen alikuwa na Nadhari chumbani kwake. Hivi unajua Husa kampoint Winnie kuwa ndo tumchague awe malkia wake, wewe kama dadake unasemaje? Labda au ukimwangalia atakuwa ni mzuri katika kutimiza majukumu kwa mfalme kabla sijakwenda kumuita nani shamani. Queen alimuuliza Nadhari binti yake. Du, hapa pana kimtihani kidogo yani. Ila mabinti wote waliobaki kwenye usaili ambao ni watatu na Win akiwemo wapo vizuri ujue, aliongea kwa mafumbo kidogo. Na ndio maana kabla hujaanza kuchagua lazima upimwe na dokta wa kifalme. Hapo kila binti kapimwa, alijibu Queen. Kama mfalme kamuona anafaa, hakuna shida, tumpitishe tu, ila tumuite shamani kwanza, aliongea Nadhari. Basi sawa, nimekuelewa. Maana mfalme alisisitiza sana kwamba tufanye tufanyayo tu, lakini Winnie ndo apite, aliongea Queen. Kwa mfalme Jano, nasikia wale watu waliopandikizwa wote sasa wametolewa, aliongea mfalme Jano. Hata mwenyewe nashangaa sana yule mtoto ni wa design gani au kajuaje yani, aliongea Babu Fea. Atakuwa kajua tu kupitia Koi. Mmesahau kwamba alimkamata na tusipokuwa tuko makini basi tambueni kwamba siri zote anazitoa na inatakiwa tumzibe mdomo mapema sana, aliongea kamanda mkuu. Du, hakika umeongea kitu cha maana sana. Sasa kamanda, hakikisheni kwamba mnamziba kweli, maana hataweza kuvumilia mateso makali hata kama yeye ni kamanda kiasi gani, aliongea mfalme Jano. Sawa mfalme, tutalifanyia kazi hilo, aliongea kamanda na kutoka pamoja na Babu Fea. Kwa mfalme Usa, kama kawaida yake, kulivyokucha tu alihamia kambi nyingine na kuendelea kuwatoa tu makamanda na kuweka wapya. Ilimchukua kama siku tatu ndipo alipomaliza mizunguko yake, na hapo aliamua kurudi nyumbani, maana ni muda sana umepita tangu alipokuwa ameondoka. Siku hiyo anafika tu ndo ilikuwa siku ya kupewa mwanamke, ambapo aliwakuta watu wengi, viongozi mbalimbali. Ilikuwa ni sherehe kubwa tu, basi naye alikuwa hana budi kwenda kujiandaa ili tu akabidhiwe malkia wake. Ila mama, nina wasiwasi na huyo shamani kwa sababu haiwezekani kabisa amkatae Winnie na kumchagua binti wa waziri. Hebu tuwe makini sana, aliongea Nadhari kwa hofu kidogo. Yote hayo hayaniumizi kichwa, ila kinachoniumiza, je, mfalme atakubali au ndo atamkataa mbele ya watu? Ikawa ni aibu sana, maana anamjua kabisa Usa yule, aliongea Queen naye. Ngoja tumfanyie kama kitu cha ghafla tu, akifika pale ndipo atakapotambua malkia wake ni nani, aliongea Nadhari kwa kutoa wazo. Muda ulitimia ambapo mfalme Usa alitoka nje sasa kwenda kumaliza taratibu za mwisho kabisa ili wamefunga ndoa na kumchukua mkewe. Mfalme, karibu sana, malkia wako ndo yule pale hivyo, kwa mujibu wa shaman kutoka milimani, huyo ndo atakaye kufaa, aliongea mshauri mkuu. Basi mfalme alitaka kwenda kumtazama ila alistopishwa na kuambiwa kwamba ngoja tumalize taratibu zote tu, utakwenda kumuona ndani, aliongea mshauri ambaye alijua tu kwamba angemfunua tu na kukuta sio mwenyewe, basi hapo pangechimbika ise. Taratibu ziliendelea na hatimaye walimaliza na malkia alichukuliwa hadi ndani ambapo mfalme naye alikwenda. Alienda kumwangalia malkia wake maana alianza kuhisi kitu. Aliingia na kumtizama, hakuamini macho yake. Alikuwa ni mtu mwingine tu, mtoto wa waziri mkuu aitwaye Natu, ambapo binti wa watu aliachia tabasamu pana kweli kweli. Mfalme hakutaka muumize, hakutaka muumize haraka. Binti wa watu alitabasamu naye kisha akanyanyuka na kwenda moja kwa moja hadi kwa Queen. Malkia mama, mfalme yupo mlangoni, nimruhusu kuingia? Ilikuwa ni sauti ya kijakazi wa mlangoni, ambapo huko ndani alikuwepo Queen na Nazali ambao waliangaliana kidogo. Nilijua tu atakuja hapa, sasa tujiandae, aliongea Queen kwa sauti ya chini sana. Mruhusu kuingia, alijibu tena Queen mama. Mfalme aliingia huku akiwa kasirika sana. Mmelizika sasa mlichokuwa mmekifanya, si ndio? Aliongea mfalme Usa kwa sauti ndogo kwa sababu ya heshima kwa mama yake, ila Ilikuwa na msisitizo kweli kweli yani. Unamaanisha ni labda mfalme? Aliongea Nadhari. Ulijisikiaje pale ulipolewa na Fupa ambaye ni mtoto mpenda? Aliuliza mfalme Husa kwa hasira kidogo. Kwa hiyo ndo kilichokuleta hapa kuja kuniuliza maswali kama hayo au kuna lingine tena? Aliongea Nadhari kwa kumpandisha sauti naye. Ulikaa miaka mingi bila kuolewa tu kwa sababu tu uliokuwa unampenda bado hukumpata. Hadi ulipompata ndo ukaolewa haraka sana. Na kwa furaha mpaka sasa hivi unafurahia maisha yako, ila mimi mmeamua kuikatisha furaha yangu ili niteseke, ninyi ndo mtafurahi, si ndio? Aliongea kwa hasira sana mfalme Usa. Pengine wenzangu mmeona mbali kwa herini, ila tambueni kwamba ipo siku tu nitachoka tu haya mambo. Aliongea mfalme Usa tena na kuondoka zake, huku Queen Mother alikuwa kimya tu na kuwasikiliza wanaye. Mama, kwa nini ulikuwa kimya tu hata uchangie neno hadi mfalme anaona kama mimi ndo mchovu wake tu, ila nikapandisha kidogo naona kanywea yani. Aliongea Nadhari. Sina cha kusema kwa sababu anachokiongea ni kweli, maana hata wewe mwenyewe Fupa umempenda naye amekupenda. Sasa hata mimi baba yenu pia alinipenda na mimi nikampenda, hadi leo hii naitwa Queen. Hatujamtendea haki kabisa, ila kwa sasa tumuache kwanza, maana ana hasira sana. Hapo tutaharibu kila kitu tukianza kumuongelesha sasa hivi. Aliongea Queen Mother kwa upole sana. Tatizo lako mama, unapenda kumdekeza sana mwanao. Tambua sasa hivi kwamba kashakuwa mtu mzima bana. Tumemfanyia hivi kama Shamani alivyotuambia kwamba nyota zao ndo zinaendana na huyu. Aliongea Nazari. Mbona kigeugeu tu, kwa maana uliniambia muda sio mrefu kwamba unahisi kuna kamchezo kamechezeka hapa, sasa hivi unaongea mengine kabisa. Sasa nishike lipi niache lipi? Aliongea Queen Mother. Shika la sasa hivi kwa sababu nimefikiria nimeona kabisa Shamani huwaga adanganya. Aliongea Nadhari. Du, sawa. Unaweza tu kwenda ukaniacha mwenyewe kwanza nipumzike, aliongea Malkia mama. Kwa mfalme Usa, ambapo siku hiyo alitoka kidogo kwenye jumba la kifalme na kwenda kwenye sehemu tulivu kabisa ambapo alichanganya na wananchi wake, ambapo wengi hawakumjua mfalme kwa sura. Hapo ilikuwa ni rahisi kabisa kutulia sehemu ambapo hakuwa hata na mlinzi. Alianza kunywa mdogo mdogo tu, ambapo hapo aliweza kushuhudia maofisa wakubwa tu wa ufalme wake nao wakiwa wapo wanakunywa tu wakiwa wanafurahi, kwa sababu hakutaka kujulikana kwamba yupo pale. Alimuita mdada mmoja hivi na kumwambia, naomba unitafutie sehemu nzuri kabisa iliyojificha watu wasinione. Aliongea mfalme Usa, ambapo mdada yule aliondoka na kwenda kumwandalia, baadaye akamfuata kwenda huku sasa hivi akatulia na kuanza kunywa mwenyewe tu alivyokuwa anataka. Alikunywa sana, tatizo likaanza sasa pale alipokuwa amelewa. Ndo alipoanza usumbufu wa kupiga tu kelele kama mjinga, na mawazo yalivyokuwa yamemtawala kichwa chake, basi ndo alikuwa mjinga kabisa, huku watu wakiwa wanamshangaa, ambapo nao walikuja kunywa. Bahati nzuri kwake Winnie naye alikuwa mitaa hiyo hiyo, alitaka naye kunywa kupunguza mawazo yake. Sasa alishangaa kwamba kuna watu wamejaa sehemu huku wanacheka. Hapo alisogea haraka sana na kuangalia alipofika, hakika kuamini macho yake alipomwona mfalme Usa akiwa anacheza tu muziki kama chizi hivi yani, huku watu wakiwa wanaongea. Huyu sijui katoka wapi mjinga huyu, anatupa video vya bure kabisa hapa. Yaani hadi raha. Awaga anakuja hivi hivi mpumbavu, tuone show yake ya bure hapa. Walikuwa wanaongea watu bila kujua kwamba ni mfalme wao wanayemtukana eti wakati huo. Winnie alipotazama kwa mbali aliona na viongozi sasa wanakuja kushangaa, ambapo nao walikuja kunywa. Alikuwepo waziri mkuu na kamanda tu na wengine. Hapo akajua kwamba asipofanya jambo mfalme wake ataumbuka. Haraka sana alipenya penya tu kwa watu na kwenda hadi alipo mfalme na kumshika mkono na kuanza kumvuta watoke mlango wa nyuma, maana kwa mbele huku kuna viongozi walikuwa wanakuja. Niache ile maisha au unanipeleka wapi wewe? Watu tupo kwenye starehe zetu hapa. Aliongea mfalme Usa kwa sauti ya kirevi sana. Kwa nini unajidhalilisha mfalme? Uone kwamba watu wakitambua kwamba wewe ni nani heshima yako itashuka sana. Aliongea Winnie kwa sauti ya upole sana huku akiwa anatamani hata kulia. Wewe nani mpaka uwe na huruma na mimi ambapo mamangu na dadangu hawana huruma na mimi kabisa? Kwenda kunionyesha ile mwanamke vibaya halieleweki. Sitaki mimi kabisa. Namtaka Winnie wangu mimi. Aliongea mfalme Usa, ambapo walikuwa wako nje kabisa na wametoka hapo. Winnie alipiga plan atamfikishaje kwenye jumba la kifalme na watu wasigundue, maana sifa yake itaharibika sana. Ila alipokumbuka maneno ya mfalme aliposema kwamba anamtaka Winnie wake, kidogo alijisikia faraja sana. Hapo alimchukua na kumbeba mgongoni kama mtoto na kupita njia polipolini tu hadi kwenye njia ya siri kabisa ambayo hutumia mfalme Mambo yatakapokuwa magumu ndo hutorokea, ikiwa imeenda moja kwa moja hadi chumbani kwa mfalme. Hapo aliingia naye huku akijitahidi kumbeba japo alichoka, ila alijikaza tu hadi ndani ambapo alimlaza kitandani kwake na kuanza kumhudumia haraka haraka ili kumpunguza ulevi hadi alipopitiwa na usingizi, na ndipo alipotoka zake kupitia njia ile ile ya siri. Kwa mfalme Jano sasa. Naona kama mambo yanazidi kuwa mabaya tu kwangu, kwa nini labda? Aliongea peke yake mfalme Jano kwa sauti ambapo akasikia kama akijibiwa hivi. Ni kutokana kwamba umeendekeza tamaa sana. Ukipunguza tamaa basi utawaendesha ufalme wako vizuri. Ilikuwa ni sauti ya marehemu babake Mzee Tani. Ah, baba, mzima kweli wewe? Aliuliza mfalme Jano ambapo mbele yake alimuona akiwa kasimama. Nikwambie tu kwamba siku zako zinahesabika za kukalia kiti hicho na utakufa kwa maumivu makali sana pale jambia litakapo ikatisha shingo yako kama hivi eh? Aliongea Mzee Tani na kumuonesha mfano ambapo alimsogelea na kumkata shingo ambapo alipiga makelele sana. Ui, mama, nakufa. Shingo yangu jamani, shingo yangu. Aliongea mfalme Jano kwa sauti kubwa huku akilia. Hapo alishtuka na kuamka na kujua kumbe alikuwa ni ndoto alikuwa anaota, ambapo mlinzi wake ilibidi aingie ndani na kutazama kuna usalama kweli. Ambapo alimkuta mfalme Jano akiwa na hema sana, jasho linamtoka hatari. Mfalme, kuna nini? Mbona napiga makelele sana? Aliuliza mlinzi wake. Du, hapana, kuna ndoto tu nimeota mbaya sana jamani, aliongea mfalme Jano kwa upole. Usijali, pumzika sasa mfalme, mimi siondoki tena, nitakaa hapa hapa na wewe, aliongea mlinzi yule kwa heshima sana. Sawa, nimekuelewa, alijibu mfalme Jano huku akijilaza tena kuanza kufikiria ile ndoto ina maana gani kwake. Hapo hapo alipata wazo kidogo. Hebu nenda ukanitie Shamani kwanza, nina shida naye, aliongea mfalme Jano. Kwa mfalme Usa alilala sana hadi anakuja kushtuka muda ulikuwa umekwenda sana na kichwa kilikuwa kinamuuma sana. Alibaki tu akijishangaa huku nguo zake zikiwa zina kama harufu ya pombe hivi. Hapo ndipo kumbukumbu ilianza kumjia kwa kile alichokuwa amekifanya, kucheza kama mjinga tu mbele za watu. Hakika aliumia sana. Da, kwa nini nilienda kunywa? Ona nilivyo, yani mwili mzima unanuka tu hayo. Kwanza leo itakuwa mwanzo na mwisho kufanya kitu kama hichi cha kunidhalilisha, aliongea mfalme Usa peke yake kama chizi, ambapo mlinzi alikuwa yuko nje ya mlango. Ilibidi kuingia ndani na kumuuliza, mfalme, kuna nini? Mbona unaongea peke yako tena kwa sauti sana? Aliuliza mlinzi yule. Kwanza bora umekuja, hebu kaniangalizie maji huko vipi, yapo safi nikaoge? Aliongea mfalme Usa kupotezea ile mada ambayo alikuwa ameulizwa tu swali. Sawa mfalme, alitikia mlinzi na kwenda kutazama, akimwacha mfalme katulia tu, anawaza tu maisha yake jinsi ya kuishi na malkia ambaye hampendi kabisa. Mfalme, japo unaweza tu kwenda eh? Aliongea mlinzi yule kwa heshima sana. Sawa, unaweza tu kaenda, aliongea mfalme akinyanyuka na kwenda kuoga kwenye kama kalo ambalo lilikuwepo mle ndani. Akiwa anaoga, mara alikuja mlinzi na kumwambia, mfalme, malkia kaja yuko chumbani kwako anakusubiri, aliongea mlinzi yule. Mbona kaja kimya kimya naye, kuna nini tena? Haya, nenda tu kaniandalie nguo haraka sana, aliongea mfalme Husa huku akiwa anaoga tu. Kwa Queen Mother, yani malkia mama, alikaa peke yake na kuwaza sana jinsi mwanae alivyokuwa analalamika sana. Naomba ukanitie Winnie sasa hivi kabisa, namhitaji, aliongea Queen Mother akiwa anamwambia kijakazi wake. Sawa Queen, alijibu kijakazi na kuondoka akimwacha Queen akiwa anawaza. Hapa inahitajika nifanye kitu ili mfalme atulie, kwa sababu nisipofanya hivyo mbona tutaanza kuona hali mbaya hapa, alijiwazia Queen Mother. Queen, Winnie yuko hapa, nimruhusu kuingia? Aliuliza yule kijakazi aliyemwagiza. Mruhusu tu kuingia, nawe ondoka kidogo hapo mlangoni na mazungumzo naye asili kabisa. Waondoshe wote hapo, aliongea Queen Mother. Nimeitikia wito wako Queen, aliongea kwa heshima sana Winnie kwa kinamisha kichwa chake chini. Asante sana kwa kuitikia wito wangu. Nilikuwa nahitaji nikwambie moja kwa moja shida yangu, sitaki nizunguke, aliongea Queen Mother huku akimtazama Winnie kidogo. Hakuwa huru tu kuniambia chochote kile Queen nitafanya, aliongea Winnie kwa upole sana. Nahitaji uwe karibu na mfalme, maana tunakwenda huku kutakuwa kugumu zaidi. Mfalme sasa hivi hatulii ndani. Nimesikia kwamba hadi pombe kaanza kunywa wakati toka utotoni hajawahi kabisa kunywa. Hivyo nahitaji msaada wako katika nyanja mbili, uwe karibu na mfalme na uwe tu mke wake wa pili, maana wewe ukishika nafasi ya pili hivyo mfalme atatulia. Naomba sana, aliongea Queen Mother ambaye alishajua mwanae anapitia kipindi gani sasa hivi. Nahitaji kufikiria kwa umakini sana Queen hili swala, maana sitaki kabisa kukurupuka tu Nikajikuta najutia maishani mwangu. Alijibu kwa upole sana Winnie. Sawa, natumai kwamba hutonipa jibu baya maana ndo nakutegemea sana wewe. Aliongea Queen Mother huku Winnie akiwa ananyoka na kumpa heshima Queen na kuondoka zake. Kwa Mfalme Jano ambaye kabwa shamani hajaja, alienda katika ukumbi wa mkutano na kuanza kuongea na mawaziri wake na wakuu wa majeshi. Nahitaji kesho kutwa tunakwenda kuvamia ufalme wa Husa, maana nikikaa kimya hivi mteule atajisifu sana. Aliongea Mfalme Jano huku yupo kauzu kweli kweli. Du, mbona ghafla sana mfalme hujatoa hata maandalizi ya vita? Aliongea waziri mmoja. Uliwahi wapi kusikia kwamba wanajeshi wanaandaliwa bwana? Kwani ndo anajiunga na jeshi ili ajifunze? Au ukishaitwa mwanajeshi muda ni wote ule, saa yote ile unajiandaa kwa vita? Hatuendi kuposa sisi hapa. Ndo mpaka tujiandae sijui. Aliongea Mfalme Jano. Mfalme, mimi kama kamanda mkuu nimekuelewa sana, maana sasa hivi kwanza atakuwa kashajisahau kwamba hatuwezi kumpiga, ila tukienda kimya kimya hakika tutampiga sana. Aliongea kamanda mkuu. Safi sana. Nahitaji watu kama ninyi, sio waogaoga tu muda wote. Sasa nakupa kazi kamanda leo na kesho. Ni kuwajaza tu morale na jeshi ili kesho kutwa sitaki utani. Wakikimbia fukuzia, hakuna kuacha mtu. Aliongea Mfalme Jano. Tumekuelewa mfalme, na hilo tutalifanyia kazi mara moja, aliongea kamanda mkuu. Kwa Mfalme Husa sasa. Niambie malkia wangu. Aliongea Mfalme Husa huku akiwa kachia tabasamu. Safi, nimekuja kukuona maana na muda sana sijakuona, hata kwangu huji kabisa. Aliongea malkia kwa upole sana. Ni mambo kidogo yaliingiliana tu, ila sasa hivi nilikuwa najiandaa ili nije kwako. Aliongea Mfalme Husa maana hakutaka malkia atambue kwamba anamchukia. Mfalme, tambua mimi kwamba ni mtu mzima sasa hivi, hivyo najua kabisa kila kitu kwamba jana ulilewa kwa sababu tu ulichaguliwa mwanamke wa kuoa ambaye ndio mimi hapa, na wewe unamtaka Winnie. Yote hayo najua, na unachohofu labda kwamba mimi nimeagizwa na baba kuja kukupeleleza ili akupindue. Yote hayo natambua, ila nataka tu nikwambie kwamba mimi nakupenda wewe, na hata kama utamuoa Winnie sawa tu, ila tu naomba unijali na mimi, maana sasa hivi wewe ndo kichwa changu, kichwa cha familia, hivyo unaamua tu, na kingine usiwe na hofu kabisa kuhusu mimi kwamba nakupeleleza, maana niliwakatalia kwamba sitaki ujinga wao. Mimi nimeamua kutoa maisha yangu kwako. Aliongea sana Malikia, tena kwa sauti ya upole na heshima sana, hadi Mfalme Husa mwenyewe akashangaa. Nisamee Malikia wangu kama umetambua hayo yote. Je, unaniruhusu nimuoe Winnie muwe wawili? Aliongea Mfalme Husa naye kwa upole huku akiwa anamuuliza Malikia. Kwa nini kukataze? Kuwa huru tu, ila na mimi nahitaji unitimizie mahitaji yangu kama wengine tu, na wala sina shida kabisa ya kukuzuia. Aliongea Malikia. Basi jioni nitakuletea zawadi yako, maana sikutegemea kama utakuwa hivi, maana nilijua kwamba utakuwa ni mkali kama mbogo. Aliongea Mfalme Husa. Hata usijali mfalme, nitahakikisha kwamba nipo na wewe bega kwa bega, maana sijapenda ufalme wako, nimekupenda tu jinsi ulivyo kama wewe. Aliongea Malikia. Basi Malikia wangu, inatosha sasa, twende kwa Queen hapa kwanza tukamsalimie. Aliongea Mfalme Husa na kunyanyuka huku akienda kumshika mkono Malikia wake na kutoka nje, huku wafanyakazi na walinzi wote ilibidi washangae kidogo, maana hakuna aliyeamini kama mfalme atakuwa na Malikia pamoja, maana walimuona kakasirika sana siku ya kwanza. Du, kweli nilifanya makosa sana, maana mpaka sasa hivi naona watu wote macho kwetu yani. Aliongea Mfalme Husa kwa sauti ya chini kidogo ambayo alisikia Malikia tu. Kawaida bana, hata usijilaumu sana, sasa hivi ndo safi kabisa. Waliokuwa wanawaza vibaya itakula kwao. Aliongea Malikia kwa tabasamu. Walifika kwa Queen Mother ambapo walisimama mlangoni kwanza. Queen, mfalme na malikia wake wapo hapa mlangoni, ni waruhusu kuingia? Aliongea kijakazi kwa kumuuliza Queen. Waruhusu kuingia eh? Alijibu Queen Mother. Hapo mfalme na malikia waliingia ndani na kwa heshima kabisa walimpa Queen Mother heshima yake. Karibu mkae sawa wanangu eh? Aliongea Queen Mother. Asante mama, nimekuja tu kukusalimia maana tangu jana sijaja kwako kabisa. Aliongea Mfalme Husa. Ni kweli, nikajua tu kwamba utakuwa na majukumu mengi sana, ila kumbe ulienda kufanya ujinga tu huko. Aliongea Queen Mother kwa sauti ndogo ila yenye kuonesha kuchukizwa sana. Lakini mama, hata kabla hajamaliza kuongea Mfalme Husa, Queen Mother alimkatisha. Sasa utakuwa ni mfalme gani ambaye unashindwa kabisa kuziendesha siku ukiwa tu na muda? Nitakusimulia kisa cha babako, ndo maana ukaona kwamba anaitwa shujaa. Aliongea Queen Mother kwa kuchukia sana.
Ni makosa yangu Queen kwa kushindwa kumpatia mfalme furaha, na ndo maana yalitokea yale yote, ila nisamee tu, nitahakikisha kwamba anakuwa na furaha na hatarudia tena kufanya vile. Aliongea Malkia kwa upole, ambapo mfalme alishangaa sana kwa kutetewa. Hata Queen Mother alishangaa pia. We huna makosa mwanangu, ila hili bichwa tu gumu sana lisijui tu kwa nini yani, aliongea Queen. Kwa Winnie ambaye alimshuhudia mfalme na Malkia wakiwa wanatembea pamoja, du, kweli kazi ninayo, ila sio mbaya. Nachotaka kuona mfalme anakuwa na furaha tu kwangu inatosha sana. Aliongea peke yake Winnie, ambapo alikuwa katulia tu sana, mara akashtushwa na sauti nyuma yake ambapo aligeuka haraka sana. Usijali, mfalme kaamua tu kukubali kwamba yule atakuwa mke wake mkubwa na wewe utakuwa ni mke mdogo. Ila mara ya kwanza alitaka uwe wewe peke yako, ndio maana alikuwa mchanganyikiwa fulani hivi. Sasa sijui kama wewe utakubali kuolewa mke mdogo, maana Malkia ndo kamwambia kwamba kuoe pia. Ilikuwa ni sauti ya Nathari ambaye alikuwa amekaa pembeni kidogo ya Winnie. Hata bado siamini kama itakuwa ni kweli, maana Queen aliniambia ila bado nilikuwa siamini amini vizuri. Aliongea Winnie huku akitabasamu. Ndio amini sasa, ila tu unatakiwa kwamba ukaniletee mashangazi wengi sana, maana si tupo wawili tunajua. Aliongea Nathari kwa utani kidogo. Ndio maana wewe umeshaanza tayari kumletea mjomba wake mfalme, aliongea huku akicheka Winnie, maana tayari Nathari alikuwa ni mjamzito. Ndio, sitaki kabisa kuchelewa mimi. Wakati nimeolewa ni mwendo tu wa kuzaa yani. Aliongea Nathari huku naye akicheka. Hakika ilikuwa ni furaha tu. Aise, mimi kama bado siamini amini hivi kwamba huyo wa kuitwa Malkia mwenyewe kaja kwa ajili ya wema hapo ndani katika hiyo familia. Na hisi kapandikizwa hivi. Japo kasema live kwamba yale wakatali walikuwa wanataka kumtuma kuja kumchunguza mfalme. Na akamwambia kabisa kwamba hataki ujinga wao, akatoa tu maisha kwa ajili ya mfalme. Hivi ni kweli? Kama ni kweli basi najua katika sehemu ijayo itakuwa ni sehemu ya 7. Ila Winnie kama namuamini, Winnie namuamini bwana. Sisi tumekuwa naye toka utoto bwana, afu tulikuwa tunasaidiana sana kule mambo. Ila huyu bi mkubwa huyu na mashaka naye sana. Tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 7 ya simulizi Mfalme Husa. Mimi director wenu, mtunzi ni Mniga Mputa. Subscribe YouTube channel Simulizi Mix kwa burudani zaidi.